Siku ya wapendanao inaadhimishwa kila mwaka mnamo tarehe 14 Februari ni desturi iliyoheshimiwa wakati inayojitolea kwa upendo, mahaba na mapenzi. Siku ya wapendanao ya kisasa imebadilika na kuwa siku ambapo wanandoa huonyeshana upendo wao na kuadhiminiana kupitia ishara kama vile kubadilishana zawadi, kadi na kushiriki chakula cha jioni cha kimapenzi, bali pia kwa marafiki na familia kuonyeshana shukran na mapenzi.
Kwa majina ni James. Okay, kwa swali yako ya Valentine, kusema kweli, Valentine si ya mtu. Unaona? Valentine ni ya watu wawili ambao si haimaanishi juu ni Valentine boy anafaa kupeleka dem out. Si wanasema mtu anafaa kupeleka mwingine out, unamnunulia maua, unamnunulia gift. Mi kulingana na maoni yangu, Valentine ni ya kupelekwa either boy apelekwe ama wapelekane wote wawili.
Sherehe hiyo inaadhimishwa na ubadilishanaji wa ujumbe wa kutoka moyoni, maua, chokoleti na ishara za upendo na kujenga mazingira ya joto na upendo. Licha ya kuuzwa kwake kibiashara, siku ya wapendanao inasalia kuwa tukio la kupendwa na wengi, ikitoa fursa ya kuimarisha uhusiano na kuunda kumbukumbu za kudumu kuanzia mshangao wa kina hadi ishara rahisi za kutoka moyoni. Watu binafsi ulimwenguni pote hushiriki katika kusherehekea upendo kwa njia zao za kipekee.
Hello kila mtu, manze leo ni Valentine, tumekaa hapa Thika Main Prison, tumekaa kuungana na wenzetu tuweze kucelebrate hii day. Imekuwa fiti so far and tumefurahi sana cause kwanza God ametuwezesha na siku imekuwa njema, tunashukuru sana na tuko hapa sana juu ya upendo.
Iwe ni mapumziko ya kimahaba, usiku na kustarehesha ndani au mazungumzo rahisi ya kutoka moyoni. Kiini cha siku ya wapendanao kinatokana na maonyesho ya upendo na shukran kwa wale walio na nafasi maalum katika mioyo yetu.
Mimi naitwa Irene Wanjiru and Valentine's. I think Valentine's inafaa kuwa kitu ya watu wawili, reciprocated. Mtu wangu akiniletea maua, I also buy him something. Like, si ati inafaa kuwa one-sided. Hey, wenye mko in deep love, as in, congratulations first of all. Muendelee tu hivyo, siwezi waambia like kitu ya kufanya, nyinyi ndo mnajijua. Penda mtu wako, stay loyal, stay faithful. Yeah, itakuwa tu poa.
Inatumika kama ukumbusho wa kuthamini na kusherehekea upendo unaoboresha maisha yetu, kukuza miunganisho na kueneza furaha katika ulimwengu ambao unaweza kufaidika kila wakati kutokana na upendo zaidi.
Ningependa kuambia kila mtu tuwe na upendo, isikuwe leo peke yake, but iwe ni kila siku, kila siku tuwe na upendo. Maua mwenye anafaa kuleta maua nadhani ni kila mtu. Since upendo iko ndani, unafaa pia unatoa kwa nje. We kama demu unaweza pea boy maua, pia mimi kama boy pia anaweza nipea maua, itakuwa sawa na itakuwa shwari sana. Wale wako in love tunaomba kwanza mkue na mapenzi ikue moto kabisa, alafu mnatia communication sana, ndio pia hii mapenzi last. Na tunaombea kila mtu awe na upendo, ndio mambo ya shwari. Happy Valentine's kila mtu. Mwah.
Maua. Maua ni ishara ya upendo kwa wapenzi. Wapendanao wamejitokeza kuonyesha hisia kwa wanusubora wao ili kuadhimisha siku hii ya Valentine. Je, wewe uliadhimisha na nani? Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Audrey Muthoni.